Naambiwa bwana, ukiwa mwananchi ni raha sana, yaani kuishabikia timu ya wananchi kwa hivi sasa ni raha sana, na kwa sasa hivi tunavyozungumza lakini vipi wanaendeleaje huko upande wa pili, au mambo yakoje kwa upande wa pili? Yanga imeendeleza wimbi la ushindi kama kawaida, ama kama ambavyo wanafanya, na wamemaliza mzunguko wa kwanza bila kupoteza mchezo hata mmoja. Hii kwa Kiingereza tunasema kwamba unbeaten, ikiwa ndio timu pekee kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kuweza kufanya hivyo kwa msimu huu. Jamani, huko upande wa pili mambo yanaendeleaje? Nimeuliza tu kwa nia njema, sina nia mbaya. Karibu sana hapa Voice Kitaa TV niweze kukufahamisha taarifa mbalimbali na mengi zaidi ambayo iliweza kuweza kujitokeza katika mchezo wa Yanga dhidi yao na Ihefu. Ihefu ndio ambao walikuwa wenyeji katika mchezo huo siku ya jana, na Yanga walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Big up sana kwa Ali Kamwe ambaye ananifanya nipate msaada mkubwa sana wa kuweza kukufahamisha yale ambayo yameweza kuweza kuendelea ama yale ambayo yameweza kuweza kujitokeza. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante kama tayari ulishakwisha kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwa kutufuata kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV. Yanga imeendelea kuweza kusalia timu pekee ambayo haijafungwa mchezo hata mmoja hadi hivi sasa, kwa maana ya kuweza kupoteza kabisa, yani kufungwa wamefungwa, lakini kupoteza na maanisha kwenye michezo yote ya ligi kuu ambayo wameshakwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Alama 3, magoli 3, the unbeaten 1, na Yanga wameshinda na kufurahia dakika zao kiwanjani. Naweza kusema kwamba ni good game na kile ambacho wameweza kuweza kukifanya, lakini Cedric Kaze ameendelea kuweza kuonyesha kwanza jinsi gani kwamba yeye ni master wa mbinu na kwanza kwa Ntibazonkiza, lakini pia mtu kama Deus Kaseke Tuisila Kisinda kwenye eneo la ushambuliaji ni iliweza kuongeza option ya kuweza kutengeneza nafasi ya mabao kwenye eneo hilo la mwisho. Na kama unakumbukumbu vizuri, Kaze miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa akivilalamikia ni pamoja na safu yake ya ushambuliaji ambayo ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi, lakini inatumia nafasi chache. Yani kwenye nafasi, kwa mfano nafasi tatu, wanaweza wakatumia moja, au kwenye nafasi tatu wasitumie kabisa. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kilikuwa kikizungumzwa sana, lakini kwa hivi sasa inaonekana kwamba mambo yameanza kujipa ama mambo yameanza kwenda vizuri. Lakini Ihefu, yes, wamepoteza, ila kwenye kile ambacho wametuonyesha kwamba wana ubora na ubora huu ambao umeongezeka kwenye kikosi chao, na walikosa ama walitengeneza makosa baadhi, na kosa kubwa kwao lilikuwa ni kwenye mkoba wa mbinu wa kocha wao, amzungumzia Zuberi Katwila, ambaye alionekana kidogo kwenye mkoba wake kama kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakosekana hivi, na kuwafanya Yanga wakang'ara zaidi katika mchezo huo. Na lilikuwa ni kosa kubwa kwa Ihefu kucheza kamari na Jemeria, lakini pia Katula pamoja na Samuel Jackson ambao hao walikuwa wanacheza katika eneo la katikati ya kiwanja dhidi ya viungo wa Yanga. Lakini pia mategemeo ya watu wengi na jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana wangeweza kucheza na viungo watatu na sio mastriker wawili, kwa maana washambuliaji wawili. Ile kuweka washambuliaji wa wawili ili kidogo kuna kitu ambacho kiliweza kuweza kupungua na ikawapelekea wao kushindwa kuweza kukabiliana ama kuweza kuwazuia sasa Yanga wasilete madhara katika lango lao. Lakini ukitazama mchezo ama kwa jinsi ambavyo mchezo ulivyokuwa, Saido Ntibazonkiza naweza kumpa sifa kubwa sana, ama tunaweza kusema kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye Hapa Yanga hawajapigwa, yani wamepatia usajili wa Saido Ntibazonkiza kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwanza ukitazama movement zake kwa jinsi ambavyo anatembea anapokuwa yupo uwanjani na jinsi ambavyo anazurura katika eneo ya 14, maanake ni kwamba mita chache sana kutoka katika eneo lile la boxi, kwa maana fahamu ile ni 18. Kwa hiyo kwenye 14 za wapinzani, ile mizunguko yake ilikuwa inaonyesha jinsi gani ambavyo anaweza kuweza kuleta hatari wakati wowote, na tuliweza kuona hatari hiyo ambayo ameondoka na assist katika mchezo huo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Ihefu alipata somo gumu sana, na mtu kama Samuel Jackson alikuwa akikimbia nyuma ya mgongo wake, yani alikuwa anamfanya kama mtumwa hivi, anampeleka vile ambavyo anataka. Na Ntibazonkiza ameendelea kuprove pia kwamba kuna kitu anacho, na ligi ambazo amezicheza, kwa maana zile ligi bora zilizokuwa zikizungumziwa ama tulizokuwa tukizitaja kwamba amecheza sehemu fulani, akacheza hapa, akacheza pale. Kwa hiyo nafikiri pia huu uzoefu ambao ametoka nao huko imeweza kuja kuonyesha kwamba kuna kitu anacho kweli. Lakini pacha ya Yoccuba na Deus Kaseke, ukiachilia mbali asisti za Saido Ntibazonkiza, Kaseke amefunga goli zuri sana, goli kali sana na asisti kali sana. Naweza kusema kwamba Kaseke kwa hivi sasa pia yupo katika wakati bora au yupo kwenye nyakati zake bora katika maisha ya soka kwa hivi sasa, licha ya kelele ambazo mashabiki walikuwa wanampigia baada ya msimu kuanza na kusema kwamba baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini Kaseke amebakia ndani ya Yanga. Sasa hivi ameanza kuona impact ya Kaseke ndani ya kikosi hicho, na yale maneno nafikiri walikuwa wanayazungumza kwa sasa hivi wamenyamaza kimya wote ambao walikuwa wanazungumza, na hii imeprove au ameprove kwamba ni vitendo dhidi ya maneno, na ameweza kuweza kuimarika zaidi kutokana na uwezo ambao anao kwa hivi sasa na kuweza kunusa hatari, ama anapokuwa na mpira anaweza kuweza kusababisha hatari muda wote. Lakini kama umetazama vizuri Ihefu, mimi sikupata bahati ya kuweza kutazama huu mchezo, lakini nimerejea katika baadhi ya marejeo ya video ama picha mjongeo zile ambazo niliweza kuweza kutazama. Mtu kama Shabani Idi, Dudu, Prince pia ameonyesha jinsi gani ambavyo ameimprove na ameonyesha watu kwamba kuna ongezeko sahihi katika kikosi hicho cha Ihefu ama yeye kuwepo katika kikosi hicho cha Ihefu. Lakini ukiachilia mbali mtu kama Shaban, unarejea kwa mtu kama Faisali Salum Abdalla, Feitoto ambaye kwa sasa hivi hazungumziwi sana, lakini pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye alikuwa na siku bora sana kama ni mfanyakazi, na ni mfanyakazi kwa sababu mpira ndio kazi yake. Kwa hiyo Faisali Salum pia naweza kusema kwamba alikuwa kwenye siku nzuri sana kazini alipokuwa akifanya majukumu yake. Amedhibiti vizuri au aliweza kudhibiti vizuri katika eneo la katikati, hasa kwenye kukaba na kuweza kutoa msaada wakati mwingine kwenye kushambulia, na tuliweza kuona madhara ya mikimbio yake ama movement zake kwenye boksi la wapinzani na kile ambacho alikuwa anakifanya. Lakini kwa ujumla wachezaji ambao pia wameendelea kuweza kuonyesha vitu vikubwa ni pamoja na Yasini Mustafa. Huyu ni beki ambaye amesajiliwa kwenye dirisha kubwa, lakini ameonyesha kwamba yuko sehemu sahihi, yeye pamoja na mwenzake Kibwana Shomari, ambao kuzungumzia ubora wa Kibwana Shomari pamoja na Yasini Mustafa sasa hivi naweza kusema kwamba sio habari, wameendelea kuwepo katika ubora wao, na eneo la ulinzi limeendelea kuweza kujiimarisha zaidi. Hata kwa Lamine Moro tuliweza kuona kwa jinsi ambavyo amekuwa tough sana, mgumu, hapitiki kirahisi, lakini bado tuko na baadhi ya vitu ambavyo anaweza kuweza kuviongeza, ikiwemo kuongeza umakini kwenye timing zake za kufanya tackling. Wakati mwingine anaweza kuweza kupelekea team kupata makosa ambayo sio ya lazima. Kwa hiyo Umakini unahitajika sana kuweza kuona jinsi gani ambavyo inatakiwa kwenda. Pongezi na hongera kwa Yanga, lakini kule upande wa pili bwana ni msiba, azungumzia upande wa Simba Sports Club. Ni mchezo ambao Simba walipoteza kwenye mchezo wao mwingine wa ligi ya mabingwa. Sasa tusubiri tuone akirejea hapa nyumbani nchini Tanzania mambo yatakuwaje. Una mtazamo gani kuhusiana na kwa ufupi tu yale ambayo nimekuletea? Nimefanya kusummarize hivi, lakini kwa big up sana, msaada mkubwa sana ambao nimepata backup ya nguvu sana kwa mtu wangu Ali Kamwe. Unaweza kumfollow kwenye Twitter, kwenye Instagram yake anatumia Ali Kamwe. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV na nikutakie wakati mwema, baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.